Nyingi sisi kama serikali, kama viongozi, lakini kama wananchi wa Tanzania tunatakiwa tushughulike katika masuala mbalimbali, na hii inatugusa zaidi sisi viongozi tuliopewa madaraka ya kufanya kazi, kwamba tuna wajibu sana wa kusimamia maeneo yetu. Mtu wa TAKUKURU ameeleza baada ya kutoa maagizo kuhusu wizi uliokuwa unafanyika kwenye vyama vya misingi na vyama vya ushirika katika mikoa mbalimbali, ameokoa fedha za wananchi zilizokuwa zimeibiwa na kuzirudisha kwa wananchi bilioni 8.8. Sasa swali dogo tu unaweza ukajiuliza, katika maeneo hayo viongozi walioko waliokabidhiwa madaraka na wanalipwa mishahara walikuwa wanafanya nini? Je, katika maeneo hayo hakuna wakuu wa mikoa? Katika maeneo hayo hakuna wakuu wa wilaya? Hakuna makatibu tawala wa mikoa? Hakuna madasi? Hakuna makatibu tarafa? Hakuna maofisa kata? Hakuna wenye viti wa vijiji? Hakuna mabalozi? Hakuna viongozi wa vyama mbalimbali including chama cha kinachotawala? Kwa nini ifikie wananchi wa kawaida wamelima mazao yao, hawalipwi fedha zao, viongozi wapo, wako ofisini, wana magari, wana simu, bilioni 8.8 ziwe zimeliwa za wananchi na sisi tupo?